Wakati nilikaa hapo ndani, kuna mkubwa hapo wa jela mwenye amesimamia hapo ndani, alikuwa ameoa kijana, alikuwa anamkulanga, alikuwa anakula kijana, amemuoa tu kijana mdogo. Niliona
Hey.
Wanakulana. Hata kwa hiyo sasa nimekaa tu, kuna mwenye wameoana wanakulana. Sasa huwezi ongea, utakula ama ukuwe bibi yao walale na wewe, wakukung'uti mabuti, wakutoe walale na wewe, wakuchape maji mwanaume kwa mwanaume. Choo ya jiko ya jela, yaani hakunanga mlango hadi bafu unaoga, ukiona mtu anakuona tu unaoga, kwa sababu alikuwa hizo milango watu walikuwa wanakulananga huko, wanaume kwa wanaume. Sasa wakatoa milango, sasa ukikula wanakuona tu. Wakatuacha tukakuwa marafiki, tukaenda tukaoga. Sasa kuna mahali sasa unaoga public, watu wamekaa hivi, kama unaanga pesa unaoga public, watu wamejaa. Tukatoka hapo usijaribu huko, mtu skin yake inafanana na nguo yako, ikikuguza tu hivi tayari unashikwa na hiyo ugonjwa upele.
Umeona?
Hiyo inaitwa ugonjwa upele. Alafu kuna ugonjwa mwingine inaitwa makendeosius.
Ati?
Makendeosius, ugonjwa imeshika makende yako, makende inataka hata kutoka. Niliona maajabu. Ukiona makende ya mwenzako inataka kuanguka chini, hadi unalia tu. Wale vijana pia wanakuwa na mauri. Kuna wakati kitu imesharuka, wanabeba mafi, wanaweza mwaga hata kwa ile chakula yenyewe, wanaenda wanachota kwa ndoo, wanamwaga ama wanajimwagilia mafi, wanakimbiza maskari. Wale huko watu kuna machizi bro. Niliona vituko huko.
Unaitwa nani bro?
Mimi kwa majina naitwa Evans Onyango Kawala, lakini nickname watu wananijua nayo kila mahali naitwa Kidero Jasuba.
Kidero Jasuba. By the way, mbona acha nianzie hapa. Mbona uliamua kujiita Kidero Jasuba? Ama jina ulipewa tu na mtu?
Unajua jina Kidero ilikuja hivi. Wakati nilikuwa naishi Kibra, vile nilitoka Kibra nikakuja hapo Kibra nilikuwa naitwa Onyango. Alafu kuna jina lingine nilikuwa naitwa nayo ya ile ya Ugunu nilikuwa naitwa Babagi, yani baba yao. Hiyo ndio jina nilikuwa naitwa nayo Kibra huko. Ukienda huko Kibra utafuta tu Babagi. Hiyo ndio jina inajulikana.
Umefika sasa mtu amefika.
Sasa Babagi ndio ilikuwa imezoea. Then na alafu jina yangu yenye ilikuwa imejulikana Kibra na Onyango na hiyo Babagi. Sasa ukisema Evans haijulikani.
Wewe hujulikani kabisa.
Sasa wakati nilikuja hapa Nairobi Umoja huku nikabadilisha nikaanza kujiita Kidero Evans. Nilikuwa naitwa tu Evans. Watu wa Umoja wananijua na Evans, ukiuliza Onyango wajui. Sasa Evans sasa walikuwa wananiitanga Evans Kidero. Sasa hiyo Kidero ikazoea ikazoea ikazoea, kila watoto wananiita wa mama wa baba. Sasa hiyo Kidero ikazoea. Sasa wakati nilikuta hapa bunge la wananchi nikakaa, unajua nilikuwa guni bunge. Nikakaa nikakaa, sasa ndio watu wa media wakaniambia nianze kuchapa content kidogo. Nikamwambia mimi naye naogopa media. Sasa hiyo wakati nikaanza kuongea nikasema ndio hiyo Kidero ingie mzuri, acha nijiite Kidero Jasuba, ndio ile jina Suba ijulikane. Unajua sisi ni Wajaluo wa Suba. Sasa ile jina wa Suba imemezwa.
Oh.
Sasa najaribu ile culture yetu itoke nje, kwa sababu Wasuba ni watu wengi sana.
So naleta culture yenu. Oh, itoke. Oh, no.
Yeah.
Juu hadi mimi vile nimekaa, by the way, wewe ndio umenichanua mambo ya Wasuba. Sijua hiyo culture yenu inakuanga chini kabisa, si ndio?
Suba ni watu wengi sana. Millie Odhiambo ni Msuba. Otieno Kajwang' ni Msuba. Ule this Blackberry huyo tunatoka naye mahali pamoja. Kuna jamaa mwingine anaitwa Silas Jakakimba wa kwetu. Kuna mjamaa mwingine anaitwa Mark Mat. Wako wengi sana, ule Samu Akiaga, wako wengi sana. Hadi Mbadi ni Msuba.
Acha nikurudishe nyuma kidogo. Umesema wakati ulikuwa hapo bunge la wananchi, wewe ulikuanga kama goon au kukuanga kama activities wa content creator. So ulikuwa kama goon in which way?
Mimi wakati nilikuja bunge la wananchi, nilikuja wakati wa maandamano ya Azimio ilikuwa inaanza. Nilikuwa napenda kukaa nyuma ya magunia hivi nikibeba kichwa hivi juu. Naangalia wenye moshi na Okanga wanaongea na wakina Kimbi Kimbi, napiga makofi. Sasa kuna wakati kuna speaker alikuwa anaitwa Majoni, bado ni speaker. Alikuwa anachagua tu wa kukua security wa bunge hapo hapo katikati ya floor. So unaona watu wakinini le mwenye ana control kelele kikua mnatoa watu nje.
Before.
Sasa mimi tukachaguliwa watu watano. Kwa hao watu watano mimi tu ndo nilibaki kwa hiyo security. Na Moshi pia alikuwa nga sergeant. Moshi alikuwa anaongea ni baada ya kwa sergeant, lakini Moshi hakuwa amechukulia serious. Moshi alikuwa anafanya kidogo anawaacha. Sasa mimi ndo nilikuwa sasa sergeant ule mwenye ako serious. Sasa mimi kazi nilikuwa nafanya, nikiona tu wewe simu tu amidi unachukua tu kamera chini simu nachukua naweka kwa mfuko. Lazima ukuje uombe msamaha ndio nikurudishie simu yako, sikuwa nachukua. Ama ukiongea mbaya naipasua chini. Aya, mtu mwenye alikuwa anaangalia Raila vibaya, meno chini.
Meno.
Mimi pia nilikuwa naangalia ma DCI. Mimi nilikuwa ndo navuruta ma DCI ndani, naambia toa ID.
Hata kuna clip nyingine Mtembea nilishika, nilikuwa napigana sasa na DCI 1 to 1 na mchapa Maeda akianguka chini huko.
Ushapiga DCI?
Hata clip iko kwa Mtembei, nimeweka hadi kwa TikTok yangu. Sasa wakati nilikuwa guni mbaya sana. Huyu mtu alikuwa anataka kushoot songa songa na nikamshika. Nikamwangukia.
Kaanguka naye.
Sasa mimi nilikuwa kwa hiyo guni. Sasa hiyo kazi nilikuwa najua sana. Sasa kitu nilifanya nikajaribu kupungua kuacha mambo ya uguni. Kuna wakati tulishikwa watu 8.
Mlishikwa watu 8. Okay, kulienda aje ndo mkajipata kwa hiyo kesi ya kushikwa?
Unaona wakati tulishikwa, kitu ilifanya tukashikwa ni mambo hii ya bunge. Walikuwa wanasema sisi ndio tuna incite watu. Watu wakienda maandamano, sisi sijui ndio tunapiganga watu.
Oh.
Sasa tulishikwa watu 8, kwa watu 8 tukapeleka, tulishikwa na DCI. Siku ndio nilijua Subaru ni nini. Unajua kuna Moshi alikuwa ananiambianga Subaru, na mimi pia nawaambia Moshi, bwana Subaru letea wanaume. Sasa Moshi wakati nilikuwa napigananga na watu, Moshi alikuwa ananiambia bwana, wewe ni kijana mzuri, acha kupigananga. Usiku utaenda jela, utaenda peke yako. Wewe Moshi, wewe ulikuwa unaenda na huko unaita watu. Sasa Moshi na Nuru alikuwa anajaribu kuniongelesha. Alafu mimi sana sana nilikuwa gunu wa nani? Okanga. Nikiona tu mtu anataka kukuza Okanga, vita.
Oh, so ulikuwa ni kama umejiweka kama personal bodyguard wa Okanga sasa.
Yaani nilikuwa napenda tu, yaani nilikuwa napenda huyo jamaa for free. Si hata alikuwa kuna kitu alikuwa ananipatia.
Oh.
Lakini by the way nilikuwa napenda huyo jamaa for free.
Juu anasifu Raila sasa in short.
Hata kuna siku nyingine alikuwa anataka kumpiga. Hiyo clip ya trend, ba mimi ndo nilikufa na yeye. Watu wanakuja na wasukuma huko, mimi niko tunaenda na namshikilia huko na nasukuma watu huko na mimi nakaa na hivi. Sasa mimi nishaikuwa, hakuna wakati bado niko mgeni. Kuna Wajaluo kwa anataka kupiga hapo Okanga. Kama bado siwajanijua. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusukuma Wajaluo hivyo waende, ndo nikaambia unajua mimi najua language mingi, najua Kiluo, najua Kikamba kidogo, naelewa language mingi kwa sababu mimi nimekaa Nairobi. Nikaambia Okanga kwa Kiluo, bro, hawa jamaa watakupiga, fanya hivi, wewe chukua pikipiki uende. Haya tena mimi nilikuwa guni wa Deno, huyu Wanjala mmoja huyu. Sasa Wanjala sasa ndio huku kuko na guza. Wanjala naye uzuri wake, naye hata wakati nilifunguanga biashara Wanjala alininunulia ile sanduku ya kuweka ngumu. Hapo siwezi danganya, sababu nilikuwa nampenda. Sasa nilikuwa guni wao watu wawili. Siwezi kubali waguze. Unajua mimi pia na Afrika ya Mluo na Mjaluo.
Yeah.
Sasa ile damu ilikuwa inavutana.
Inavutana tu kabisa.
Naona kama wale ni maanko zangu.
Ni watu wetu.
Sasa nilikuwa nawapenda. By the way, mimi naye bunge napenda kila mtu, sijaichukia mtu.
Hiyo ni ukweli.
Mimi napenda Umoshi, napenda Okanga, napenda Kimbi Kimbi, kila mtu. Sijaichukia mtu. Napenda hadi watu wa media watu, kwa sababu watu wa media ndio wamefanya tukajulikana.
Hiyo ni
Sana sana nimepatia respect watu wa media. Sasa hapo ndio nikakuwa gumu. Sasa hiyo wakati yenye tulishikwa tukapelekwa Buruburu. Nasikia tu DC anauliza tu wapeleke wapi? Kiambu ama Buruburu? Ai!
Tutapeleka.
Tukasikia kwanza watu tuwapeleke Buruburu. Tukapelekwa kwa tukalala, tulishikwa Sunday usiku. Tulishikwa kitu 6.
Na acha sasa nikuulize kidogo. Na mlishikwa ni mlishikwa aje? Mlipatwa mahali pamoja na ilikuwa aje hadi ndio kila mtu alikamatwa sasa?
Tulikuwa tumekaa mahali hapo Manyanya tunakula kitu yetu kidogo. Sasa hapa ndo kumbe walikuwa wanatufuata.
Mlikuwa mnafuatwa na Subaru.
Na Subaru ilikuwa inatufuata. Sasa wenye tulishikwa tukapelekwa Buruburu. Tulipelekwa Buruburu ndio tukakaa hapo Friday, Saturday, Sunday na Monday na Tuesday. Sasa Tuesday ndio wakasema, wakatuambia wanataka watu mtu mwingine akatuita akatuongelesha.
Askari ama oh.
Alikuwa CDC akatuongelesha. Kutuongelesha sisi tulikuwa vichwa ngumu. Akatuambia hii maneno unajua ikienda kotini itakuwa mbaya. Nikamwambia siende tu.
Fichua story, tuambie aliongelesha alikuwa anataka nini ama ni nini alikuwa anajaribu.
Ni kama alikuwa anataka kwa kitu. Lakini sasa sisi na tulikuwa kiburi, tukamwambia bwana sisi ni watu tunajulikana, hakuna pale tunaweza tupeleka.
Kiburi ilikuwa juu.
Akatuacha. Sasa kwanza kumbe kuna picha zilikuwa pale ya watu wangapi? Wanne.
Nne.
Hao watu wakaenda wakaangalia hizo picha wakasema wao wanne ndio wanaincite watu, lakini wao wanne wengine watoke na cash bill.
Watoto.
Sasa wale walitoka na 5,000 5,000, sisi tukapelekwa, tukawekwa tena kwa Subaru, tukapelekwa Makadara. Pelekwa kwa Makadara tukasomewa mashtaka.
So ilikuwa ni wakati wa koti sasa.
Tukawekewa kitu yenye hakuna, tukaambia sisi tuliiba, tukanyang'anya watu simu na tukawapiga ambao tukawaumiza. Sasa mimi nikafikiria maybe hiyo kesi inaishia hapo bro. Ikafika masaa tukaambiwa sasa tunaenda inaitwaje? Tunapelekwa Industrial Prison.
Hey.
Bwana sasa mimi nilikuwa nafikiria ni michezo.
Sasa wale vijana wakaanza kututishia.
Na ukuwai maisha yako yote hujai kanyaga prison ama
Bro, mimi sijai kanyaga na shikwanga nacho kwa stage.
eh,
Sasa wakatuambia, wao vijana wanaanza kutuambia pale kitu kinaweza kusaidia, lazima ubebe line yako, line ya simu. Na line ya simu ukiweka kubeba kwa mkono utanyang'anywa na upigwe. Hiyo ni marufuku. Line kwa jela ni marufuku. Ni kama umebeba bangi ama sigara ama umebeba chavesi ama umebeba cosmel ya kumeza. Wakatuambia sasa mtafanya hivi, mtachukua jacket, si tulikuwa tuko na sweater. Unachukua sweater unararua mahali, unaingiza hii line inaingizwa hapa.
Oh,
Inaingia sasa hapa, wakati wataanza kufanya searching kwa mfuko watapata. Sasa tukafanya hivyo, tukangojea basi kuje bro. Sasa unajua mimi naona sasa unajua mimi nahurumia familia yangu. Siko najihurumia. Nimeacha brother yangu mdogo, nimeacha bibi. Nasema nitafanya aje? Na nyumba nimeacha nayo ni nyumba ya pesa mingi. Nyumba ilikuwa round nalipa 9,000 pamoja na wifi. Wifi nilikuwa nalikaa kwa one bedroom. Wakati nilikuwa nafanya kazi ya garage, nilikuwa muhindi amenipatia kazi, nafanya kazi ya garage, kwa nakaa sawa. Na pia nilikuwa nauza hiyo ngumu yangu. Nikikuja bunge nakuja na hizo ngumu nauza.
Nakumbuka.
Jioni naweza kosa, siwezi kosa tao ama 800 hivi. Sasa nilikuwa na do. Sasa nilikuwa nahurumia watu wangu. Bwana unajua niko hapa na machozi inanitoka. Sasa nitafanya aje? Nasema bado machozi inanitoka.
So hapo mkiwa Makadara bado hujatoka sasa.
Najiuliza nitafanya aje? Nikauliza mimi sina mama, sina baba, sina babu, sina shosho, mwenye anaweza saidia watu wangu. Tufanya aje? Basi ikakuja tukaingizwa kwa basi. Bro, hiyo basi kuna viti tatu, hapa mnakaa watu wanne. Mnakaa na mmeweka pingo. Kuna kiti ya watu wawili mnakaa watu watatu. Sasa mkishaingia, sasa kuna space hapo yenye watu wanatembeanga. Unawekwa pingo, mtu mwingine anaangalia hivi, mwingine anaangalia hivi. Sasa matako inagongana hivi.
Ala,
Hii mnakaa hapo ndani. Basi inajaa, mnabebwa hata watu 100 na kitu. Basi imejaa, imechrome. Tulifika Inda kitu saa 1, unajua siku tulichelewa. Tuliingia kitu saa 1, tunapata watu washakula.
jioni.
Bwana tuliingia tunaanza kufanya searching. Wanafungulia hadi mdomo, wanaangalia kama umeficha kitu kwa ndani. Unatoa hadi manguo, wanaangalia hadi kwa makagari yote wanafanya fanya hivi.
Ala, ukiwa uchi sasa kabisa.
Uchi. Unaangalia bwana wale bwana searching inafanywa pale inaitwa dog. Sasa unafanyiwa searching. Alafu ukishafanyiwa searching unakaba hivi.
Eh.
Mnakaa watu watano watano hivi. Ukiharibu line kitu utachapwa hapa.
Sasa hivyo mkikaba hivi vile mmesema
Squatting, mna squat. Hiyo inaitwa mnakaba.
so mkiwa naked ama sasa mmeshavaa?
Sasa ushachekiwa tena umerudishwa nguo umevaa.
Aha. Oh, aha.
Sasa mnakaba, mnakaa watu watano watano ndio wahesabu mko watu wangapi. Ukikaa vibaya kitu utasikia hapa. Bwana wacha nikuambie, hakuna askari wabaya kama wa jela. Tafadhali hawa watu wanapiga watu kama burukenge. Bwana tukamaliza. Sasa tukapelekwa pale ya kulala. Sasa kama bado mko wageni, hamwezi enda kwa pale. Unajua kila ukishikwa kila unakuwa na makosa yako. Sasa tukamaliza, tukaenda tukaambiwa kwanza tuoge, tutoe uraia. Tuliambiwa hao vijana wanasema bado sisi tunanuka kuma. Sasa bado tuoge hizo maji tutoe uraia. Nyinyi mnaleta umang'aa, mabrother nyinyi mnaleta umang'aa hapa, nyinyi bado mnanuka kuma. Unajua sisi tumekaa hapa miaka ngapi? Msituletee. Bado wanataka kuwapora na mna kitu. Sasa tukalala, tukatafuta pale ya kulala, tukalala. Sasa kuna pale matapeli pia wanakuanga pale. Unasikia venye wanakuambia hapa, kama unakubali kwenda kukaa kwa cell, kwa nini kwa cell huko ama all, sisi tuko na manyumba yenye unaweza kuwa unalipanga 1000 kwa wiki ndio ukae, ama 3000. Tunataka kubrokiwa. Unalala kwa mattress unakaa mzuri. Kuna huko wenye wako biashara pia. Sisi tulitembea na wale pia mahuru pia. Ambia bwana, tusi wako jela, sisi pia tuko jela. Tuachane na mambo ya story yao jamaa, tukakaa. Sasa kesho yake asubuhi ikafika, tukaamka saa 12 mnakunywa uji. Mkishakunywa uji mnaitwa, mnaanza kufundishwa. Mkishafundishwa mnaambiwa hapa kuna simu ya nini? Simu ya jela yenye sasa ya maskari ya welfare, inaitwa welfare. Ukitaka kupigia watu wako unapiga. Na kuna simu ya vijana wa hapa. Hiyo nao ukipiga lazima ukuwe na pesa. Ukitumia pesa wanachukua, hawezi kurudishia hiyo pesa. Haya, hapa jela kuna mahali unaweza kula chakula ya line ile ile imeandikiwa kila siku lazima ukule. Hiyo utakula kwa line, inanga mambo mingi. Kuna chakula ya vijana wenye wamekaa hapa jela wanafanyanga biashara, ukula chakula yao Utakula ama ukuwe bibi yao, walale na wewe, wakukung'ute mabuti, wakutoe, walale na wewe, wakuchape maji, mwanaume kwa mwanaume.
Mm.
Sasa utakubali yenye utataka. Haya, kuna hapa bangi, kuna sigara, kuna Chaves, kuna hizi vitu za hii nini inaitwa aje? Inaitwa Cosme ya kumeza. Ukisha meza unalewa tu the whole day.
Mm.
Kwanza kukula chakula, ukisha meza ya tap tap no, kule chakula moto, wao umelewa.
Mm.
Sasa wakatuambia wewe unataka gani? Sasa tukaambiwa hizi vitu zote tukaelewa, unafundishwa.
So ni maaskari wanawaeleza hizo vitu zote, wanawaambia mchague yenye mnataka.
Hizi vitu ziko. Kama unataka chakula line ama unataka ile chakula yale vijana, na unajua ile kule lazima ulipe. Lazima watalala nawe by force. Sasa tukafundishwa tukajua.
Hey.
Ukishamaliza kufundishwa mnaenda pale sasa, wanachukua mikono zako, fingerprints zako, wanakuuliza pale umezaliwa, ulisoma shule gani, chifu wako, mama yako, baba yako, next of kin, unaandika namba zao. Yaani kesi kitu kikufanya wanakupigia. Mimi najua nilikuwa confused, hata next of kin sikukuwa najua.
Mm.
Niliuliza sikukuwa najua, akaniambia unajua siku utatoka jela, utatoka. Kwa sababu hakuna mwenye atakuja hata tutapigia simu. Mimi unajua nilikuwa confused kwa sababu hana akili yangu ilikuwa inafanya. Akili yangu ilikuwa inafikiria familia yangu tu. Sikuwa hata ukiniambia kitu, sikuwa najua. Sasa tukapelekwa huko ndani bro. Unajua kuna blocks. Kuna block inaitwa L block, kuna J block, kuna nini?
Mhm.
Kuna hii inajiita, kuna ingine inajiita pa K block. K block ndio imebeba sasa wale vijana wabaya wa kuiba. Alafu kuna ile ya sasa yenye watu wa mada. Na kuna pale wenye sasa wamefungwa sasa kesi imewashinda wakafungwa.
Mm.
Sasa unajua watu wanajua ukienda jela unaanza kuvaa ile zebra. Lazima kesi ikikushinda ndio uvae zebra.
Oh.
Zebra uvaangi, na ukikuwa jela kabla ukurumande bado unaweza acha nywele wenye umeacha hivyo.
Mhm.
Mimi nilikuwa na drill lakini ile chani nilifanya nikanyoa. Si ati nilinyolewa.
Oh, because a lot of people wanasemanga ukiingia prison unanyolewa.
Huwezi nyolewa. Sasa hata kuna wenye wako na dread iko hapa lakini lazima ufungwe.
Mm.
Sasa ukishafungwa, unajua ukikuwa rumande mguu mmoja iko nje, mguu mmoja iko ndani, which means unaweza toka anytime.
Mhm. Iko ndani.
Sasa hawezi kurule. Uko jela lakini bado unaweza toka.
Oh.
Sasa hiyo ndio kitu watu wajui. Sasa unaona ukiona mtu amevaa hiyo zebra, huyo amefungwa, lazima amalize kifungo ndio atolewe.
Mhm.
Hawezi tolewa kabla, hawezi.
So unamaanisha ukiwa na hiyo nguo ya zebra mambo yako kuisha sasa.
Yeah. Kuishi hata kama ni 20 years utamaliza. Kuna mzee tulikuwa tunaishi naye kwa cell, yeye ako na makosa mbili. Alikuwa amefungwa lakini alipiga tena askari. Sasa tukaenda tukaa naye nini? Tukakaa naye sasa tena rumande. Ako rumande na amefungwa. Huyu mzee amefungwa 27 years lakini anamaliza next year kifungo. Alienda kama ako na 40 years, sasa ako na anaelekea 40, ako na 40, ako na 66 years.
Six,
Next year ako na 27 years.
27. Mhm.
Sasa huyu mzee tu amekaa jela hadi amezeeka. Sasa amevaa zebra na korumande, alipiga askari. Sasa kuna makosa ako na cases mbili. Sasa na kesi ile ya rumande na ile ingine yenye amefungwa nayo. Sasa wale watu wanauanga watu.
Mm.
Wale watu ndio watu wameogopewa. Wao ndio watu wameogopewa kabisa. Wako na pale wanakaa, kuna nguo tena wanavaanga. Nguo yao inakuja inakaa brown brown hivi. Nguo yao ni tofauti, wao ni watu wa mada. Wanaita wanakaa mahali inaitwa capital. So ukisikia mtu amekaa capital, huyo ni muuaji.
Oh. So nguo zao hadi zifanani na the other people.
Alafu sasa mtu mwenye anakuiba na panga, anakukata kata, anakuchapa risasi, anakuua na bunduki, wale wezi wabaya wa Nairobi, wale yani notorious, mwenye akupata hatambui, wale mabad boys wanaenda ile block inaitwa K block. Sasa hapo ndo tulipelekwa.
Ngoja. So unamaanisha watu wa madam kuna watu wa mada kuna place yao different, then kuna wale wa mada sasa ile mbaya kabisa notorious eh? So mpaka mko na block ingine kando.
Sasa hiyo block yeye sasa ana case, lakini baada ya kwa ile block akima kesi kimshinda na anaenda sasa pale wauaji wenzake wako capital. Ni muuaji lakini kesi bado haijamshinda, bado ikimshinda na aende pale pale watu wa mada inaitwa capital.
Na before endelea, acha ni kuinterrupt kidogo. Hiyo group yote yenye umesema kuna watu wa mada, kesi ndogo ndogo, kuna time yenye inafikanga maybe kuna uwanja mnatoka nje kuota jua, maybe mnachanganyikanga wote ama bado tu wanakuanga kando kando?
Kuna saa ya kuomba mnaweza kaa pamoja, Saa ya kuenda maybe kotini meza pamoja, lakini sana sana kila block na sehemu yake.
Mm.
Saa maombi tu, kila block na sehemu yake.
Oh.
Sasa naona kuna mahali inaitwa kuna J block. J block nayo imebeba takataka wengine wa kesi ndogo ndogo, mtu ameshikwa kwa klabu, mtu ameshikwa na pikipiki, mtu ameshikwa sijui alikuwa anaendesha pikipiki vibaya, vitu kama hizo, sijui alikuwa anataka kurepu mtoto wake, vitu kama hizo hizo, tukesi tudogo tudogo tupeti, mtu unajua anaweza toka anytime. Sasa nao wako na mateso na kuunga chakula mbaya, wao wanajua wanateswa kwa sababu wanaweza toka mahali wamedharauliwa.
Anytime, yeah. Oh, so hadi ukiwa huko na kuna kesi ndogo ndogo.
Kuna chakula wanapatiwa, kama watu wa mada wanakula mzuri kushinda watu wengine.
Hey. Hata mchezo.
Sasa kuna tena watu wengine pale, kuna mahali inaitwa sasa nini L block. L block sasa ni wale watu wanakuibianga na akili. Yeye anakuibia through computer ama through simu, ama wale wa drug dealers, wale wenye wanatembea na hizi drugs, wale wa Nigeria wako huko.
So L block namaanisha ni wale watu wenye wanatutumianga message kwa simu
Watu matajiri. Sawa, ni matajiri, wao ni matajiri. Huyu ni mtu ameiba 50 million, 1 million, 10 million, lakini sasa yeye anakaa mahali pazuri, unapata yeye pia amenunua TV yake kubwa, anaona, ako na gas, anakula. Hawezi kula chakula line.
Akona kwa seli yake akona TV.
Yeye ako na home theater, ako anapiga ngoma kwa wallahi, nilienda hapa nikastuka, wanaishi maisha mzuri.
Hata mchezo.
Hata na blood mzuri. Wao ni matajiri. Huko hakunanga kelele, hakunanga fujo ya kupigana, lakini hizi block zimebaki, lazima watu wapigane.
So ni kumaanisha prison ni kama nchi ingine, ukiingia huko kuna mpaka matajiri, maskini, maskini kabisa.
Yeah. Kuna pale wakina babu walikuwa wanawekwa. Hiyo sasa ya wa MP Wahindi wenye wako na pesa pia iko karibu tu hapo, na ukitoka tu pale hiyo watu wa mada hapo tu chini kuna kiwanja hapo ndo nakaanga. Pale sasa wakina babu, hadi tulikuwa tunaambiwa unajua sasa watu walikuwa wanatutambua kama watu wa babu.
Waheshimiwa.
Walikuwa wanasema mheshimiwa mwenyewe alikuwa anakaa hapa, tunaonyeshwa. Wanasema babu alikuwa ananunulia kila mtu mkate. Walikuwa wanasifu babu, jina babu iko mzuri kwa jela. Obado ndio jina yake ni babu, bado alikuwa anasema atoi. Bado pia alikuwa hapo. Sasa ndio nikaenda nikakutana na yule jamaa anaiwanga watoto ule Onyancha. Onyancha ni player huko anacheza ball. Ni footballer. Huko pia kuna timu ya football, kuna boxing, kuna mahali sasa wakati watu wanapigana. Kama kesho kuna boxing, sasa watu wanapigana. Kuna watu wa Islando na watu wa nini? Sasa wanapigana kwa nini? Huko kuna vituko mingi.
So watu wako home tu wako place.
Huko kuna mtu amezoea sasa ukiona jela ni gumu. Atakuaje chakula jela? Atakwambia utakula brother. Si unaringa, nipatie siku mbili utakula. Sasa L block hapo nimebeba matajiri. Hata anaweza amua anunulie watu mkati. Sema leo nimesimamia mikati. Nanunua. Alafu sasa brother pale kuna kantini ya kununua mkate. Maybe wewe umekuja umeniandikia receipt ya mkate, mkate kwa block inanunuliwa kwa kantini inanunuliwa 60 bob. Lakini kuna vijana wenye wako na pesa pale wanaenda kuzichukua kwa kantini na wanakuja kuuza kwa block 100. Wanauza 100. Kuna watu wako biashara huko bro. Mandazi wanauza 150. Packet kama imejaa.
Hey.
Maziwa pia wanauza huko. Bora ukuwe na pesa. Utakula mzuri jela. Jela kitu ingine. Kila kitu ni line. Kwenda choo ni line, kuoga ni line, kukula ni line, kuhesabiwa ni line, kuchota maji ni line.
So unamaanisha hadi choo kama mtu umekazwa aje huwezi.
Lazima upange line. Na choo ya jiko ya jela, yaani hakunanga mlango hadi bafu, unaoga ukiona mtu anakuona tu unaoga. Kwa sababu alikuwa hizo milango watu walikuwa wanakulananga huko. Wanaume kwa wanaume. Sasa wakatoa milango. Sasa ukikula wanakuona tu. Sasa walitoa milango, hakuna mlango kwa choo.
Oh. So hadi vile zimetolewa kuna watu bado wanakulananga tu huko hapo.
Maybe za MP hizo ndio unaweza enda, lakini za hapa sisi kama raia kunanga.
We?
Sasa sisi block tulipelekwa siku tuliingizwa. Tulikuwa watu wanne. Alafu tulikuwa tumepata vijana wengine tena Wajaluo wenye tulikuwa tunajaribu kuwasaidia watatu, wa ngapi? Watatu, tulikuwa watu saba wenye tunajuana. Tulitoka nao Buruburu. Sasa venye tulifika tukaambia tukae chini na wale vijana.
So wenye mlipata huko jela kabla.
Tukaambia tukae chini na unajua nilikuwa nimevaa safari boots. Nini, no, Air Force za white. Sasa nilikuwa nataka kutoa viatu zangu kwa mguu.
Umenyang'anywa kiatu yako sasa.
Sasa nao pia wako wanajua na deal na wakina nani. Kumbe walikuwa na deal na goons. Sasa mmoja akanislap hivi. Nikashika hivi damu ikatoka hivi.
Nilimwingia mahedi hadi chini. Wale wajamaa wetu wakaona wakaingililia. Tulitandikana tu na vijana kwanza, heshima ikakua. Sasa kuna majamaa wananijua wenye wameshikwa, unajua mimi nimelelewa Kibera sana. Wakuja, brother, huyu jamani tunamjua. Wakaniambia, wakasema vijana wametoka Jacaranda na wao si wezi, wao wanapiganga watu kwa Jacaranda. Sasa ndio wakati wakaanza kuuliza nyinyi wakina nani? Tuje maskara wanauliza nyinyi wakina nani? Tuje muone vijana wanauzia watu wa jela uoga hivi. Kwambia masanzo, acha niwaambie kitu moja. Mimi niliwaambia sisi tulishikwa kwa sababu ya vita. Na hii vita ndio tunakulanga huko pale tumetoka. Na sisi si wezi. Sasa hawa watoto wakituchezea tutaua mmoja hapa.
Tutaua mmoja.
Sababu sisi vile tunakulanga. Sasa wakatuacha, tukakuwa marafiki, tukaenda tukaoga. Sasa kuna mahali sasa unaoga public, watu wamekaa hivi. Kama unaanga pesa unaoga public. Watu wamejaa, tukatoka hapo
Umeona pesa noga public.
Sasa unajua pale huwezi ingia kabla hujaoga, ile sheria pale. Sasa unaoga ile maji sijui inakutoa uraia. Ukioga hivi unaparara. Unaparara bro. Unakaa white.
Ni ya chumvi kwa nini?
Sijui ni kama ni ya chumvi.
Kama ni ya chumvi, eh?
Tukaoga. Sasa wale watoto nao wanaangalia matako ya watu. Kuna mwingine jamaa wetu alikuwa ni bonza amebeba chuma. Wanaangalia matako, wanasema huyu matako ni mzuri, wanasema wanataka huyu ndio atakula leo. Na sasa wenye wanataka kula nani sasa ni mafia. Akuchapa ngumi moja uko chini. Sasa tukamaliza, tukaitwa, tukaambia, tukaanza kuambiwa. Tukaambiwa sasa nyinyi mkubali, mmeshakuja jela, mmekuja jela. Mseme mtatoka kesho, mkubali.
Mjikubali tu, eh.
Mtoe hii mawazo ya huko. Aya, tukaambiwa sasa hapa tunakuanga na sehemu mbili. Kuna all na kuna cell. Sasa sijui mtalala all watu wanalala 300. Unaambiwa venye umelala hivyo
Acha nikae vizuri sasa. Ati all mnalala watu wangapi?
300. Ni venye umelala hivyo, hakuna kufanya hivi. Hakuna hata venye umelala hivi ni hivyo hadi asubuhi, hadi saa 12. Aya, cell watu wanakaanga watu 7. Kama cell unajua kuna wakati sasa cell inajaa na watu na kuna wakati ina reduce. Kuna wenye wanatoka na waingi sana. Kuna wakati kwa cell mnaweza lala watu 9 kama watu ni wengi. Kama watu ni wachache mnalala watu 7. Lakini mnalala kwa mattress. Hiyo nayo ni pale pazuri. Tukapelekwa kwa cell kwanza tukaangalia. Tuliingia kwanza tukakaa kwa cell. Tukaamua tupigie watu wa bunge. Tukaambia majamaa kuna mali ya cell na kuna ya all. Tukawekewa pesa. Tukaenda tukalipa. Sasa tukagawa. Unajua sasa nyinyi kama huko wanaitwa ma accused. Sasa kama tulikuwa naye case, wewe ni accused wangu, huwezi lala na accused wako. Sababu mnaweza attack wale watu usiku. Sasa accused analala. Mimi nilikuwa nakaa kwa room na nilikuwa nakaa kwa 37. Yule president wetu alikuwa anakaa 32. President alikuwa anakaa 27. Japole alikuwa anakaa 38. Alafu Hillary alikuwa anakaa, tulikuwa tunafuatana, alikuwa anakaa 30, alikuwa anakaa 30, 36. Sikuwa tumefuatana, tulikuwa tunakaa kwa ghorofa juu. Lakini asubuhi tulikuwa tunakutana, tunakaa chini tunajadiliana. Sasa pale kuna kitu inaitwa kirago. Kirago ni ile kitu unaweka manguo zako, hiyo ndio kirago yako. Na sheria ya nyumba, ufai uingie kwa kirago ya mwana nyumba. Sheria ya nyumba, ufai uende utoe siri ya hiyo nyumba, uende uambie mtu mwingine.
Ya hiyo nyumba ndio.
Ni hiyo ukiambiwa unahamisha unapelekwa hall.
Sasa ni siri kama gani kubwa yenyewe inaweza?
Huku wanauza bangi, wanauza sigara, wanauza Cosmo, wanauza chave.
Oh.
Hizo ndio vitu wanauzanga. Sasa unaweza sema askari wajue huko kuna simu. Na unajua simu ni marufuku jela. Mnaongea na watu usiku. Sasa hizo ni siri, unaambiwa unasoma rules. Aya, ukiingia kwa hiyo nyumba kabla mgeni, lazima uchinjie wana nyumba mbuzi.
Eva, sasa mchezo.
Wewe lazima uchinje mbuzi.
Ndio. Mbuzi gani na uko jela?
Sasa mbuzi ni ununue bangi, ununue sigara, ununue chave na ununue mikate 5. Hiyo ndio kuchinja mbuzi. Ndio wakuingiza kwa system. Wewe sasa ni mwana nyumba.
Bila hizo.
Awe si mwana nyumba unatolewa.
So in case utolewe sasa
Unaenda hall. Kuna ni mateso. Kuna usijaribu. Huko mtu skin yake inafanana na nguo yako. Ikikuguza tu hivi, tayari unashikwa na hiyo ugonjwa upele. Hiyo inaitwa ugonjwa upele. Alafu kuna ugonjwa mwingine inaitwa makendeosius.
Ati?
Makendeosius. Ugonjwa imeshika makende yako, makende inataka hata kutoka. Niliona maajabu. Ukiona makende ya mwenzako inataka kuanguka chini, hadi unalia tu. Sasa hiyo ndio kama unaishi kwa hall.
Hata nafikia jela ni rahisi.
So watu wako na ugonjwa kama hizo wanapata treatment tu kama wameachwa tu wakae vile wanataka.
Sasa wanaweza wanapelekwanga nini? Kenyatta wanatritiwa, lakini jela kuna dawa wanapatiwa Panadol. Mimi nilikuwa mgonjwa nilipatiwa tu Panadol.
Hadi ugonjeke nini tu Panadol.
Unaweza kufia hapo kwa stairs. Jela si poa. Haya, kishachinjiwa na nyumba nini, alafu sasa kuna usafi. Mkisha kunywa uji asubuhi mnarudi mnakaa watu wanafanya usafi, wakishamaliza usafi ya nje, sasa mnafanya usafi ya nyumba. Kuna blanketi zinatandikwanga hapa chini waweka mattress. Hiyo wanaweka wanatandika mablanketi. Sasa blanketi hizo mnatoa mnapiga piga hivi. Ama kuna siku ya kuosha. Kama siku ya kuosha mnatoa pesa na zinaenda kuoshwa. Kwa hiyo nyumba kama unajua kama unataka kula mapema unaweza chukua chakula yako, unaweza kula makitu late, unaweza chemsha chakula.
Kuna hadi kitu ya kuchemshia chakula.
Wale vijana ni wakora. Kuna venye wanachemshanga chakula. Unakula chakula moto sasa.
But acha nikuulize swali. Do you think ni hao watu wenye wako jela ndo wakora ama ni hao mapolisi wa prison ndo wakora?
Wanakula na hao vijana, wanakula na hao vijana.
Si ndio?
Si ati wao vijana wakora, so wanaweka wale jamaa kwa mfuko.
Hiyo ndo reason why tunaingia.
Hadi wanachemsha, wanawekanga moto. Sasa huko gasi ya pale, tuseme si huku sisi tunatumia mafuta taa, na tunatumia gas. Wale vijana wanachukuanga tissue na ile karatasi ya mkate. Wanachukua hiyo karatasi wanaikunja kunja hivyo, kisha ikunja wanachukua tissue wanairole hivi. Sasa kuna dish ile watu wanakulianga huko. Hiyo ndio wanachukua, wanaweka hiyo tissue na wanahakikisha na wanachukua na kitu hiyo inaitwa mororo. Mororo inakuanga chakula yenye watu wa mabazenga. Hiyo mororo na wanachemshia hiyo chakula na mwaga kwa hiyo mororo na wanachemsha chakula. Sasa kila mtu anakuanga na sahani kwa amenunua. Sasa mnamwaga kwa chakula mnakula pamoja. Unaweza kula na kamkate, lakini huko mkate inaenda sana. Mkate ndio dawa.
Ndio.
Kama una pesa mkate uko na shida. Kwa sababu unaona wale vijana kama wako jela, basi mtumie tu bread, leo ni siku ya lawama. Unajua kuna siku ya mchele. Sasa lazima uende peleke ukule na mkate. Kwa sababu umekuwa kama mchele kadogo, ukifika saa 4 njaa imeisha.
Okay, so umesema mkishaamka routine yenu ya daily ilikuwanga mtaamka mkunywe uji hiyo 6.
Kwanza mkiamuka mnahesabiwa kwa hiyo nyumba, mjue mlilala watu wangapi. Kwanza nilikuwa nimesahau kwa jela, kama unataka kusurvive, heshimu vitu ngapi?
Mbili.
Hesabu na maombi. Hizo tu. Hizo zingine hata ukitusa askari, hata mpigane, hao wana shida. Lakini ukiheshimu hizo vitu nimekuambia, hesabu na maombi.
Tupe reason.
Sasa hesabu inakuanga hivi. Kuna hesabu ya asubuhi ya saa 11, mnahesabu ndio mtoke mwende mkunywe, wanaandika cell number 1 watu walilala watu 9, cell number 2 watu walifika 10 hivyo, wale walilala watu 500 hivyo, alafu napelekwa record, wanajua watu walilala jela. Maombi, kabla mjalala usiku lazima watu waombe. Unasikia madundu zinapiga kwanza kwa hiyo hall watu wanaomba. Ushasikia wanaume wanalia. Mimi nilienda nikabatizwa.
Ukiwa tu uko huko tu.
Kwa sababu sasa ni Mungu nilikuwa niko nayo na mimi tu. Kuna mtu mwingine angenisaidia, ni Mungu tu. Mimi nilibatizwa. Hadi nilibatizwa jela, sikuwa batizwa lakini nilienda maji. Na SDA.
So mko na hadi pastor wenyu huko.
Pastor wako anakujanga. Kuna Catholic, kuna sijui kuna kanisa nyingine hapo nimesahau jina, kupiga hizi mangoma hizi. Sasa mnafundishwa kama saa hii masaa 8 hivi watu wameanza mafundisho, kufundishwa, mmekaa tu hapo mnafundishwa. Sasa maombi mtaomba asubuhi. Muislamu pia wako huko, wanafunganga pia. Waislamu pia wako huko. Sasa maombi ndio heshima na hesabu. Kisha heshimu hizo utakaa jela. Alafu kitu haitakikanangi jela kupigana. Ukipatikana umepigana, unapelekwa mahali inaitwa dogs. Pale unapigwangwa, so ulikuwa unaenda kama unatembea, kurudi unabebwa kwa wheelbarrow.
Juu ya kupigana.
Alafu kisha pigwa unatupa kwa cell. Sasa hiyo cell unakaa peke yako, unalala kwa simiti, unamwaga maji, unalala hapo wiki ngapi?
Wait, wanamwaga maji ndani ya hiyo cell, unalala kwa hiyo maji, unalala wiki moja.
Unalala hapo wiki moja.
So hiyo wiki moja unaprovidiwa chakula ama Ndio maana inaitwa dog.
Unatupiwa hivyo kama dogi. Dogs. Ukitoka hapo utaipigana tena. Tafadhali mtu akikuchokoza ambia askari.
Na mtu akikuchokoza waambie askari kuna sheria at least maybe wanachukua.
Watachukua sheria, lakini usipigane. Wale vijana pia Wanakuanga na maguru. Kuna wakati kitu imesharuka, wanabeba mafi wanaweza mwaga hata kwa ile chakula yenyewe. Wanaenda wanachota kwa ndoo, wanamwaga ama wanajimwagilia mafi, wanakimbiza maaskari. Wale huko watu kuna machizi bro. Niliona vituko huko. Hadi askari anaambia hiyo mchezo ya chini na wanakimbia. Na wanawafuata na mafi. Hao vijana kuna wengine pia wazuri, wananga maneno na watu. Kuna wengine wazuri. Kuna huko pia kuna security. Boys. Ukileta shida unalebebwa na boys wanakupeleka kulala hall. Unabebwa bila mguu. Yaani ukanyagi chini.
Juju.
Wao sasa ni security wa huko pia. Nilikuwa nataka kuwa kwa hiyo kikosi nikakataa. Mimi nataka kuenda raia. Bibi alipata mimi pia ni roju. Nikakataa. Sitaki.
So apart from askari kuwa security, bado mko na vijana wenye security bado.
Kuna security wa vijana pale. Huko pia kuna governor. Governor wenye kuna mzee wa block.
Ha? Kama vile tunakuanga na mzee wa kijiji ama mzee wa area.
Yeah, kuna mzee wa block. Kuna generali pia ako huko. Generali alikuwa rafiki yangu alitoka Kibra. Ako huko.
Hao watu wote wanasaidia aje mtu kama governor, generali, part yao ni wana play part gani?
Sasa governor wakati unaona ile pesa mlipanga ya seli ile, wao ndio wanakulanga.
Na pesa ya cell mlikuwa mnalipa around how much?
Unalipa taa kwa wiki.
Oh, hiyo ni per week. Na watu sasa kuna pesa basi.
Wale matajiri. Watu ukiona wanavaa wakienda nini? Ukienda inaitwa aje,
Mention nini?
wanaenda mention ama wanaenda kotini. Watu wamevaa mzuri. Wameshinda hata watu wa raia. Sasa wa majamaa, sasa venye nilifika hapo, mimi nilikakaa pale nikakutana na watu wengi tofauti. Kuna wenye hadi mwenye anatengeneza mbomu, mwenye anajua kutengeneza fake bunduki fake. Pale vijana wako wengi. Na kitu nilikuja kurealize, unaona Huruma, Mathare, Kiamaiko, Kibera, bwana vijana wamejaa huko jela bro. Wakamba ni wachache kwa jela, lakini Jaluo, Kikuyu, Mluya wamejaa jela.
Mostly ni wa hizo Huruma, Mathare.
Hata hapa Kikaele wako. Kuna wale Wakaele nimekutana kutana pia washatoka. Vijana kwa jela. Ni vijana wadogo wadogo. Na jela itaki kuangalia wewe ni mdogo, wewe ni mkubwa, wewe ni mzee. Kama wewe umefanya makosa unaenda jela. Wataka kujua ni Muhindi, wataka kujua ni mzungu, utapelekwa jela.
Okay, according to you, hiyo wakati umekaa hapo jela, ushaijipata maybe uka witness kitu kama hiyo vile umesema mwanaume ku have something na mwanaume mwingine? Hiyo.
Wakati nilikaa hapo ndani, kuna mkubwa hapo wa jela mwenye amesimamia hapo ndani, alikuwa ameoa kijana, alikuwa anamkulanga. Alikuwa anakula kijana. Amemuoa tu kijana mdogo. Niliona
Hey.
wanakulana. Hata kwa hiyo sasa nimekaa tu, kuna mwenye wameoana wanakulana, sasa huwezi ongea. Wanakulana tu.
Okay.
Shida bro pale jela iko nayo, chakula ile ni kidogo. Maybe umewekea ugali, ugali ni kidogo, sukuma najua sijui anakatanga na panga, sijui anapikanga hivyo. Hizo miguu zake zote. Maybe unajua wale jamaa wanachotanga tu hivi. Uongo hivi.
Chota, chota miss, wewe bora umewekwa.
Wanakupatia. Wakichota ni maji utakunywa na ugali. Mimi siku nilipatia chakula ya kwanza, machozi ilinitoka tu. Sikukula, niliweka tu hapo. Sikukula. Sikuzoea, sijazoea. Nilikaa siku mbili kama sikuli. Sasa nilikuwa nakulanga mkate. Nalala tu hivi.
Okay, mlikaa jela for how long?
Tulishika mwezi wa tatu, tukatoka mwezi. Tulimaliza 2 months.
Months. According to you, hiyo 2 months, we personally will feel like umelearn lesson, maisha imekuwa ngumu kabisa.
Mimi nilikaa hizo miezi mbili nilikuwa nimekaa kama 5 years. Kwa sababu naona kama siku ya Saturday kesho bana siku iendi haraka. Kwa sababu mnaamka saa 2, sasa unajua kesho hakunanga koti. Mnaamka saa 2, mnakaa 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 hadi kesho, mnakaa hadi jioni, mnaingizwa hiyo siku hiyo mnaanza kulala saa 11, saa 11 hapo. Lakini siku zingine normal mnaanza kulala saa 10. Alafu uonangi giza. Maybe stima ikipotea. Alafu jela stima ipotea, ulalangi giza. Kwa sababu unakulala hujui mtu anaweza kuingiza kitu kwa matako.
Mwangaza tu huko.
Uamini wale watoto. Wale watoto si watoto wazuri. Tena alafu akikuuzia uoga ununue.
Ni hivyo.
Utakufa haraka. Aking'ora yeye mng'ore. Mimi nishaipigana na mwingine. Nilipigana na mwingine nikapelekwa hall, nikakaa masaa kidogo nikarudishwa tena. Je, mimi sasa vizuri nilikuwa najua kukaa na wale vijana.
Watu umezoea mambo ya huko nje already.
So nimekaa na wale vijana sasa nikazoea sasa, wakasema ai, sasa ile jamaa yangu tu ya Kidero bado ilizoea bado kuna wengine na wananipigia tunaongea, nikikuwa na kitu nawatumia. Bado tu ile uhusiano wangu na wale jamaa bado iko.
Okay.
Sasa bro, kitu iko pale bwana, sasa huwezi lala. Chawa. Chama chawa na kitu inauma tu hapa. Hapa tu. Mimi nilikuwa na short nyingine ndani, ilibidi nitupe.
Kitu kwa West
Chawa zimejaa ndani nikatupa. Na inafaa uoshe saa yote. Usipoosha bwana utakufa. Una vijana wako tu hivi. Hivi tu. Bro, bado hadi unaonanga na unajua chawa hizi huwa hivi. Lazima ifanye hivi.
Noto vidole.
Bwana unaua kuua.
Wamezoea like wanaona
Bwana nakwambia bwana, niliumwa na hizo vitu. Alafu zile vitu ni mashetani. Wakati mnaenda kotini, mkitoka kwa hiyo gate ya inda, hakuna.
Aziwaumi.
Mkikuwa kotini hakuna kitu nakuuma. Lakini ukirudi, ukifika tu kwa gate zimeanza. Mimi hata siku nilitoka kwa nafikiria hizo vitu ziko kwa mwili yangu. Kufika sikuona hiyo kitu. Hata hiyo naambiana lazima ingie na ati hizi nguo utupe. Hakuna hizo vitu, hakuna. Hizo vitu zinaishia kwa hiyo gate. Hizo vitu ni zile za wale watu wa jela. Na kitu nilikuja nikauliza swali, jela hiyo jela kutoka industry tengeneza sijui ni miaka ngapi. Hakuna mwenye sasa jaribu kutoroka. Industry hakuna mwenye sasa hiyo.
Kwani imetengenezwa aje? Kamiti kama Kamiti nishaisikia watu washajaribu kutoroka.
Industry hakuna mwenye sasa toroka. Kuna kijana mwingine alisharuka, kuruka akafika huko pale. Unajua ukiruka industry unafika kwa kambi ya maskari.
Oh.
Kachapa risasi ya mguu. Na kuna wale wako kijuguu, masniper. Wana rotate, kuna sniper kutoka tu huko wanakuangalia.
Kazi yao tu ni kuangalia.
Iko tu ready. Ukimisi ule ni mwingine anakuchapa. Kuna mwingine ashaiuliwa akijaribu kutoroka. Alikuwa ashatoroka tu mzuri.
Wakati mmekuwa huko tu.
Akachapa risasi. Kaambia asikimbie, amekataa. Kachapa na mnawacha nikwambie sheria ya jela, huwezi kubali utoroke. Hata sasa hii wewe nikipelekwa kotini na nitoroke, wewe askari ndo ataambiwa, atasema pale jamaa. Na unajua wakati wewe jamaa unaenda kuna security unapangwanga nayo. Yeye anakuwa na wewe. Unapangwanga na watu watatu. Yeye anakuwekea backup. Wakitoroka wewe ndio utakuwa.
So the blame itakuwa kwa huyo askari mwenye alikuwa amepewa kazi.
Yeah. Sasa lazima kuna kuanga na security mbaya sana. Umewekwa pingo ni uko na wale wa jamaa. Na kuna bunduki na kuna mwenye akubebi bunduki. Jela pia askari haruhusiwi kuingia na bunduki. Wale vijana wanaweza kunyang'anya bunduki.
Oh, askari mwenyewe haruhusiwi kuingia na nini?
Hawezi ingia rungu tu. Unaona ndani ya jela?
Oh.
Hawezi ingia na bunduki. Wale vijana wabaya. Hata maskari wanaogopa.
So bunduki wanachanga kwa
Unajua ile majamaa ukianza kupiga wale vijana kama vijana wako hapo. Wanakwambia wewe unapigaje huyo jamaa? Wewe sanzeni nani? Wewe wanaanza kung'oa. Wewe tumekuona. Na wanakuja. Wanaongea wakikujanga. Na wale waongeangi mara mbili. Watakukula. Sasa askari inabidi atoroka.
So in short, askari huwezi ingia hadi kama unafanya huwezi ingia ukiwa peke yako, lazima maybe wawili watatu.
Wakikuja sasa kuna wakati wanakuja kufanya search, wanakujanga kama 100. Hawezi kuja wachache na wako sasa wanakuja na marungu. Na sasa hivi kitu wanafanya, huwezi fungulia watu mara moja. Sasa wanaenda cell kwa cell, kila cell kila cell. Wakifungua watu pia mwezi, wanaenda kila cell ndio wafanye search, wakimaliza wanafungia ndio wafanye waende kwa wengine. Hawezi fungua mara moja, mtu aweza.
Aya, ndio tukienda kumalizia sasa. Uka for 2 months. Kulienda aje hadi ndio ukatoka, na siku yenye ulitoka sasa ukiambiwa unaenda nyumbani kabisa, ulifeel aje?
Kwa kwanza nilitoka kama nimekonda, nilikuwa nakaa kama mtu wa ukimwi. Nilikuwa nimekonda mbaya sana. Sasa body yangu imeanza kurudi, niko sawa. Nilikuwa nimekonda sana, niko stress mingi. Alafu nilitoka huko na ugonjwa mwingine ya kujikuna. Sijui hiyo ugonjwa upele ulikuwa unataka kunishika. Kuna mzee tulikuwa tunakaa naye, alikuwa kama nilala kwa matresi yake nikanishika. Ilibidi nikatoka jela, ugonjwa niko nayo na kohoa, ile bangi imeni affect. Hiyo sigara imeni affect. Unajua mimi sivutangi hizo vitu. Sasa nilikuwa na kohoa all the time. Sina nguvu hata ya kutembea. Sasa venye nilirudi, venye nilitoka huko sikuwa na pesa. Bro, kitu ya kwanza niliwachipata bibi kama ameenda. Na bibi alikimbia.
Aliwacha yule brother yangu mdogo hapo. Silibidi ile nyumba nilitoka nikabidi nihame. Kwa sababu singe afford hiyo pesa kulipa na sina job. Sasa nibidi tu nifanye nini? Nirudi kwa bed sitter. Ndio na survive ndani ndayo. Biashara yangu ya ngumu pia ilianguka.
Na bibi yako mlikuwa na mtoto kitu kama hiyo? Ama ilikuwa tu ni nini? Ni bibi na huyo mwingine brother yako?
Kulikuwa na mtoto alienda nayo.
Ah, pole.
Sasa kutoka nitoke tujaiongea na yeye. Kwa sababu
Until today. Hadi anajuanga ulitoka kweli?
alijua nitoka. Sasa aliona nikipost picha. Sasa naona nikipost, nilidelete namba yake kwa simu. Sababu najua kuna ndugu ya babangu alikuwa anakuja kuniona huko. Alikuwa nishaenda naye kwa nyumba yake. Alimpigia kuja wanione na semeji wangu akaweka blacklist.
Acha mchezo.
Mungu mmoja sana, nikaona huyu si mtu alikuwa ananipenda. Huyu mtu alikuwa ananipenda maybe wakati nilikuwa na mtreat mzuri.
Ulikuwa stable sana.
Sasa ameona maisha sasa imeshuka, akaamua kwenda. Lakini ulikuwa unaniuliza ati mlitoka aje? Kwanza sisi tulikuwa tunataka 300,000, 300 kila mtu bond ya kutoka. Cash bail ilikuwa imeshukishwa kwa 200. Sasa mimi naye sidanganye, mimi venye sina wazazi singetoka. Na appreciate watu wa bunge la wananchi waliweka kitu inaitwa mchango, wakatuchangia. Kuna nasikia Sakaja alitoa tu one, Sakaja alitoa 25,000. Kuna mtu anaitwa Mwenje, Mwenje pia alijaribu akacheza kidogo pia, alienda nini hiyo cash bill ishuke chini. Kuna mheshimiwa wa Lower Savannah mrudishia shukrani sana, alikuwa anakujanga kutuona. Alikuwa anakujanga kutuona hapo. Kila hawezi maliza wiki kama hajakuja. Babu alikuwa anamtuma aone venye kesi yetu inaendelea. Sisi pia haya wanabunge walifanya kazi kubwa sana, kwa sababu wanabunge nasikia walisanya around 200,000 tutoke na cash bill. Lakini babu aliwaambia hao vijana, hiyo kesi nimeandikiwa msiwatoe na cash bill. Hiyo kesi ku withdraw.
Eh, hii itakuwa imeisha.
Ikikuwa withdraw itakuwa mzuri. Babu aliwaambia hao vijana wakitoka bado wanaweza shikwa.
Exactly.
Na hatutaki tena wakuje hapo kwa kiwanja wakue washikwe tena. Babu namrudishia shukrani sana. Babu alitusaidia bro. Babu alilipa prosecutor, alikuwa ameweka Abdunga, akasaidia, akatafutia lawa, sisi kwa tunaongea. Babu ile pesa wanabunge walikuwa wamesanya akaongeza yake, akaenda aka withdraw hiyo kesi kaisha. Sisi sasa tuna kesi, tuko raia, maybe kesi nyingine ikinishika.
So according to you, una feel like hiyo kesi ilikuwa withdraw with around how much?
I think hiyo kesi kwa sababu watu complainants walikuwa 7 people. 7 people, I think kama ni pesa kidogo alipatiwa, maybe ni 100 ama 200.
Kila
Hiyo kitu ilikula round 2, kama ni mbaya ilikula 800 hapo.
ama imefika milioni ya.
Yeah, babu alifanya kazi ngumu nzuri sana na watu wa bunge. Kwanza na appreciate watu wa bunge sana. Walifanya kazi kubwa. Mtu kama Majoni, wakina Calvo, wakina Moshi, Nuru, watu wote wakina ule jamaa anaitwa Kenny Sauce alifanya kitu kubwa sana kucheza ile kitu inaitwa dogo dogo. Alifanya kitu ya maana. Ndio kwa sababu mimi hata uniambie nitoke bunge la wananchi, uniwe ndio nitoke. Kwa sababu ingekuwa watu wa bunge la wananchi na babu wina watu wenye nimehesabu watu wote, si ningekufia ndani. Sababu mimi sina lolote. Sijaishika hata 50,000, ningetoa wapi? Na ule ndugu wa babangu alikuwa ameshikwa na stress, ameogopa kuambia watu wa nyumbani, sababu watu wa nyumbani wanabadilishana statement. Wangesema huyu kijana alienda Nairobi kuiba, na kumbe mimi si mwizi. Hata wale watu wanachagua wameniconvince na wachane na mambo ya bunge. Niliwaambia kama kuna pesa yako ulitoa, niambie nikurudishie.
Nikurudishia.
Lakini wachana na mambo ya bunge, usiongelee mambo ya bunge.
Bunge ni familia yako.
Hiyo ndio familia yangu. Kwa sababu hata watu wengine wanaona tukiongea nafikiri tunataka kupigana. Hii inakuanga siasa. Tuwezi pigana. Sisi watu wa tumbo moja.
Ni mabrother.
Ile inakuanga tu sasa mimi umeongelea mtu wake vibaya. Unajua kila mtu ako na supporter wake. Sasa mimi nasema kiongozi mzuri kwa Wajaluo mwenye anaweza kusaidia ni Babu Owino.
Okay, before uende prison, ulikuwa umeanza politics kuongea, ulikuwa umeachanga uguns already ama ilikuwa hapo bado hujaanza kuongea?
Yeah. Ilikuwa tu goon, ilikuwa tu goon.
So after umetoka ndo ulianza kuongea?
Sasa wakati nilitoka goon, marafiki yangu wa media, marafiki yangu kama wakina Moshi, sana sana narudishia Madam Petty, anaitwa Petty Mouth.
Yeah.
Petty wa Mouth ni kama sister yangu. Anakuwa karibu na mimi sana. Aliniambia Evans, mambo ya kupigana isaidie. So unaona ni vitu umepoteza, umepoteza bibi, umepoteza kazi, umepoteza biashara, umepoteza mtoto, sasa umerudi from zero.
Mtoto ndo
Si ubadilike tu, kuwa mtu mzuri, kuwa umeongea.
I think clip yangu ya kwanza kuongea kwa bunge la wananchi ni siku yenye nilikuja nikiaddress watu venye majela ilikuwa. Na hiyo clip ilienda sana.
Yeah, I remember nilikuwa hapo.
Hadi mtu akakuja akaniambia, sasa unajua unaweza ongea. Sasa nilikuwa naambiwa ukitaka kuongea ongea dakika 2 ama 3, usiongee sana.
Then unajua uzuri yako, kitu yenye watu wa media tunaangalianga ni sauti. Uko na sauti.
Yeah. Alafu tena kitu, alafu clip yangu ya yenye nilifanya sasa nikaanza kujulikana. Kuna siku nyingine nilikuwa nimeenda Indako kufanya kazi. Nikarudi nikapata watu wanabomolewa Ruben manyumba. Wakati bado sasa ndo nimetoka, niko na wiki moja.
Ni before utaje hiyo clip nakumbuka hiyo kitu nayo ilitrend.
Sasa hiyo clip yangu ndio ilinitoa nje. Niliongea hadi bado ile kukohoa, bado nilikuwa nakohoa, nilikuwa nakohoa ninaongea. Hadi nasikia sauti kijivu. Niliongea 20 minutes. Nilikuwa na record na simu yangu na kuna jamaa pia alikuwa ananirecord. Hiyo clip yangu nikachukua nikasambazia watu wa media bunge wote wakaweka. Hiyo clip yangu ili trend mbaya sana. Alafu tena Mtembea aliniita interview venye nilitoka, wakanifanyia, watu wengi walinifanyia interview venye nilitoka jela. Sasa hapo ndio nikaanza kuzoea.
Au ukaanza kuzoea kamera kuongea ya.
Alafu tena kitu nilifanya tena nikasema tena clip yangu ili trend wakati niliambia Ruto kama anataka kukufa akufe tubaki na Gachagua. Hiyo wakati hiyo clip yangu ikatembea. Sasa hapo ndio watu wakaniambia unaweza ongea. Sasa nikaanza kupenda hiyo media sasa. Sasa hivyo ndio nikazoea, nikazoea, nikazoea kuzoea. Ndio clip yangu tena nyingine imetrend ile ya uji.
Sasa hadi nilikuwa nakuleta hapo sasa.
Uende ukaenda ukauze uji.
Hiyo clip tukiongelea, by the way, hiyo clip imetrend sana sana sana. And a lot of people hadi wanataka kujua, hey, huyu msee naye ni nani? Like imekuwa part of, tuseme sai number one kwa memes. Kutengeneza hizi memes, hiyo ndo clip na nini inatumika sana.
Yeah.
Ukipitia hadi comment sections za watu wengi, mtu akiongea kitu unapata mtu anajibu, ah, wewe enda uze uji, enda uze.
Yeah.
Like ilikuwa aje hiyo kitu? Ndo hadi because I remember ulikuwa una address vitu zingine.
Yeah.
Hiyo kitu ilikutoka aje tu ukabidi umejibu madamu ati wewe enda uze uji?
Kwanza sana sana sisi tulikuwa support wa Gachagua. Tulikuwa tumesimama na Gachagua. Na kuna wenye walikuwa na support Gachagua. Siku hiyo nilikuwa na support nao Gachagua, watu walikuwa wamekimbia, nilikuwa nimebaki peke yangu. Siku ya impeach Gachagua. Hii siku ya watu wa nini? Watu wa senator wali impeach Gachagua. Siku hiyo tulikuwa tunapinga, tulikuwa na support Gachagua, alikuwa mimi Songa Songa, mjukuu wa bunduki, mtoto wa Uhuru Kenyatta. Tulikuwa na Dennis Wanjala, tulikuwa na jamaa anaitwa Oria, anajitanga Oria Tibim. Tulikuwa tu kama tano. Hao ndio walikuwa na support Gachagua. Hata ukiangalia clip zetu bado zinaendanga viral. Sikuwa na support Gachagua, wakina Mosh, wao wengine walikuwa na support Gachagua aende. Sasa hiyo siku wakina Mosh walikuwa wanapiga kifua wakijidai, hadi hiyo kama nalitoa manguo hiyo siku.
Nakumbuka by the way.
Hadi wakatuambia watu wa Gachagua walikuwa wamepatiwa pesa wametoroka. Sasa hakuna mwenye anaongea. Na mimi sasa nilisimama, najua mimi kijana mwenye siogopangi. Nikawaambia hata kama watu wa Gachagua wametoroka, lakini mimi Kidero Jasuba sijatoroka, mimi niko. Nikawaambia wa senator wamefanya Gachagua ameenda nyumbani, ndio unafanya Nuru Okanga anatoa manguo. Ndio kanisa akashara akasema nimefurahi kwa sababu ameenda. Nikawaambia huyu Gachagua mmoja mwenye mnasema aende nyumbani ndio Gachagua ndio anasema ukweli. Nikamwambia Kindiki mwenye mnasema kwa vice president huyu ndio muuaji. Sasa Gachagua na akasema wote tupo ndani ya boot. Nikamwambia mimi siogopi. Nikasema watu wa Mount Kenya ni watu wa, sijaiona watu wajinga kama watu wa Mount Kenya. Kijana yenu anadhulumiwa na nyinyi mmenyamaza. Na mama mwingine akaniokota, hiyo huko ya Mount Kenya. Nikamwambia mimi na siku bado nimekasirika, nikamjibu, nyamaza hapo, hiyo mdomo wako ninafanya una bwana. Mdomo wako ninafanya una bwana. Enda utafute bwana. Enda ukauze uji. Sasa siku mimi nilikuwa naongea kwa hasira. Sikuwa najua hii kitu, kumbe hii kitu inaweza enda mahali.
Huku expect anything kama hiyo.
Baadaye mimi sikuwa najua hata hiyo clip imeenda viral. Nasikia tu watu wakanipigia simu. Bro, kuna clip yako imefanya bwana inaenda kila mahali. Ni clip gani? Tunaanza kutumia. Mimi sikuwa najua. Natumiwa sasa hiyo clip.
Ulifeel aje?
Bwana ni feel poa sasa kila mahali natembeanga. Yaani nimejaribu kunyoa nywele. Hadi sasa naambia yangu ende uze uji. Hadi siku moja DCI alinisimamisha. Wewe kijana unafanyanga kazi mzuri. DCI alinisimamisha, alikuwa kwa gari huko Kikuyu. Kaniambia wewe ndio ulisifanya. Tena aliniambia hiyo siasa unapigana ni siasa mzuri, lakini Wajaluo wengi wakupendi.
Ni kweli.
Kuna wenye wanakupenda, kuna wanakupendi, lakini sasa kuwa makini. Mimi na shida. Kama wanipenda kwa sababu naongea ukweli, waniue, ina shida. Sasa bwana, mimi ndio kwa sababu nilitrend kwa hiyo clip. Na mimi nataka niambie watu. Mimi venye Jasuba, mimi Kidero Jasuba. Nasikia watu wengi, hadi huyo mama alisema mimi namkulia kwa hiyo clip.
Ukweli wa Mungu, babangu mwenye alikufa hapa chini, mimi hiyo clip hakuna kitu nishaipata. Na kama kuna mtu mwenye anaona nilifanya kitu ya maana, kuna mtu aliona nafanya kitu ya maana, anaweza ni support. Mimi sina shida. Kama ni Mkenya, kama ni mwanasiasa, kama kuna Wakenya wetu wenye kuja wanaweza ni support, ukinipatia mimi sina shida. Lakini kweli hiyo clip yangu imetrend, lakini hata Bob huyo mama ananiharibia jina tu, mimi nakumkulia. Kweli sijakula pesa yoyote. Sijakula. Na kama najua siku moja nitapata, lakini unajua kila kitu kuna siku yake.
Iko na time yake.
Hata Okanga kwa anajua atapanunuliwa, atapatiwa hiyo pesa. Hata mimi niko na siku yangu.
Ni kweli.
Nijafika tu kwa sababu niko patient, sina shida na mtu. Hata watu watumie clip yangu, watumie. Lakini kitu najua siku moja kuna mtu mwingine atanisaidia. Hata kuna mwanasiasa atanisaidia, kuna Mkenya atanisaidia, mimi sina shida.
Okay, speaking about mambo ya ulisema kazi yako ilikuja ikaharibika. Apart from content creation, ni uko na kitu kingine yote unafanya sahii?
Mimi kitu nafanyanga, mimi nakuanga panel beating, nakuanga painter, nakuanga mtu wa buffing. Gari kipata accident nanyorosha, napiga rangi, nikishapiga rangi napiga buffing hizo zote nafanya. Mimi nimesomea hiyo kazi. Hadi ni ya hiyo niko sawa, hata ukiniamsha saa 12 kuja upige rangi, hadi mix najua.
Oh, so ni kitu uko professional.
Hadi codes zote za rangi zote najua. Najua hii ni base coat, najua hii ni shadow krill, najua hii ni bero krill, najua hii ni metallic, najua zote.
Okay, so tukimalizia, maybe kuna Mkenya hapa na anaweza taka kusupport ama hadi apart from kusupport financially, maybe akusupport hadi na kazi ya kwambia, "Ah, Kidero, kuja nifanyie kazi kama hii na hii yenye umetaja hapa." Anaweza reach out aje kwako, namba yako maybe kwa mtandao unapatikana pia?
Sasa mimi kitu naweza omba, mimi kila mahali ukienda Facebook page yangu nimefungua juzi inajiita Kidero Jasuba, ukienda TikTok najiita Kidero Jasuba, ukienda channel yangu nimefungua juzi pia inaitwa Kidero Jasuba, YouTube channel yangu inajiita Kidero Jasuba kila mahali.
YouTube. Yeah, nitaitaga hapo chini.
Mimi kitu naweza ambia Wakenya, ukweli venye nilitoka prison everything ilikuwa spoil. Hata wife sina, na katu lakini nitapata wife mwingine, wife kuja.
Yeah, no.
Lakini very soon nitajua nitapata.
Right part.
Yeah, nitapata the right person, yule kwa the right person. Kitu mimi naweza omba Wakenya, kama mtu anaweza ni support, mimi sina shida. Najua Wakenya wanasaidia, hata wanasiasa watusaidiangi.
Ndio, huyo naye.
Wanasiasa wanatusaidia, Wakenya ndio wanatusaidianga.
Ni sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi wenye wanaona tunatetea Wakenya. Mimi namba unaweza nipata nani 07 17 44 81 51, 07 17 44 81 51. Ukituma kitu confirm italeta Evans Kawala, hiyo utajua ni mimi.
Asanteni sana watazamaji, na kindly vile tunafanyanga kwa channel yetu, at least mtu amsupport hadi kama ni ako ka 50, so usione ni kidogo sana ati oh, maybe hawezi shukuru. Anything small utakuwa nayo hiyo kidogo kidogo, tukimchangia hadi maybe watu 100, kijana wetu anaweza rudisha kazi yake ya ngumu ama afanye kitu ingine ya maana. So tusaidiane tu, tusapotiane. Thank you so much for tuning in until now, and my good name is Dominic Mtu.